Zaburi ya 6 na mstari wake wa 6.
Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 6 mstari wa 6.
Naam.
Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu.
Naam. Rudia tena.
Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu.
Ikiwa ni siku ya mwisho, tunakumbushwa na mwana wa Yese Daudi mfalme wa Israeli. Anasema nimechoka, nimechoka na kuugua, na kieleza kitanda changu kinaloa, godoro inaloa machozi. Amechoka, anataka pumziko. Na ndani ya mkutano huu, mkutano wa mavuno ya uponyaji na ukombozi, Mungu anaponya watu waliochoka na kile wanapitia, waliochoka na matatizo. Na nataka nikuonyeshe baadhi ya watu wale waliochoka na kile walichofanya wakapata uzima. Watu waliochoka, watu waliochoka. Yesu katika lango la Nain anakutana na mama, anakutana na msafara, watu wamebeba jeneza ya binti wa miaka 12, wakienda kuzika mwanamke mjane, mtoto yatima pekee, wamebeba. Naona kwenye jeneza kuna watu wamekataa kwa sababu jina lake sio safi kwa kitabu. Mama huyu si msafi kwa kitabu cha kijiji, wakasema hatutabeba. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna watu wanasema hata kaburi hatutachimba. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna watu wanasema hata vyombo vya matanga hatutampatia. Naona katika ulimwengu wa roho watu wanasema hata kuni sitapeleka. Naona katika ulimwengu wa roho watu wanasema hata maji sitapeleka, hata vyombo sitaosha. Lakini ghafla kwa lango la Nain wanakutana na simba wa kabila la Yuda, kijana wa Galilaya, Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyegeuza bahari ikawa barabara, akatembea juu ya maji. Anakutana na jeneza la mtoto wa pekee akiwa amekufa. Maandiko anasema Yesu alipomuona ile mama akamhurumia. Yesu akamhurumia, akawaambia watu, liwekeni jeneza chini. Na naona kwenye kuweka jeneza kuna watu wanaweka na hasira. Tuliwaambia huyu mama ni sumbua. Angalia sasa, hatujui kama ni mjomba mtoto. Angalia sasa, hatujui kama ni babu yake. Mwacheni na jeneza. Naona katika ulimwengu wa roho watu wanaweka kwa hasira, wanaondoka pale. Maandiko anasema Yesu alipomuona mama alimhurumia. Sema Bwana nihurumie leo. Yesu alipoliweka jeneza chini, Yesu Kristo mwana wa Mungu akainama, akaligusa jeneza, akasema talinta kumi, msichana inuka. Binti aliyekuwa amekufa wa miaka 12 akaamka kutoka ndani ya jeneza aliyekuwa anaenda kuzikwa. Mama ambaye amechoka na matatizo, kumbe matatizo yako yanaweza kuwa tabasamu, matatizo yako yanaweza kuwa kicheko kesho, yanaweza kuwa faida. Matatizo yako yanaweza leta faida katika maisha yako. Natangaza leo, Yesu aguse jeneza la maisha ya mtu, aguse maisha yako leo.
Amina.
Natangaza leo, akutoe popote adui amekuweka.
Yes. Yes.
Sema power.
Power.
Akasema talinta kumi, msichana inuka, na binti akainuka. Kumbe Unapokutana na Yesu Kristo, anageuza uchovu wako kuwa faida, anageuza uchovu wako kuwa ushuhuda. Mama ni mtoto wa pekee, lakini ghafla hata familia waliosema sasa alikuwa na ringa, tutaona sasa hata mtoto amekufa. Lakini ghafla ripoti inabadilika, watu wanasema msichana aliyekuwa amekufa amefufuka. Natangaza leo, kuna watu wanaondoka na habari njema mkutano huu. Unatoka na habari njema leo.
Yes.
Natangaza habari njema leo.
Yes.
Natangaza habari njema leo.
Ndio.
Kuna watu wanangoja aibu yako. Nimetumwa nitangaze ya kwamba wataona heshima yako. Sema power.
Power.
Msichana akatoka kwa jeneza. Watu wa Mungu, binti huyu alikuwa amekufa kifo cha kawaida. Sijui kama unajua ya kwamba maandiko anasema hivi, mwanadamu anapoishi katika dhambi amekufa. Ndio maana Paulo akasema, nanyi zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya matendo yenu, mlikuwa wafu zamani, lakini sasa tunapompokea Kristo Yesu tumekuwa hai. Wakati mwanadamu anaishi kwenye dhambi amekufa. Ni maiti anayetembea, ni maiti anayeongea. Kama vile kuna wachawi wanaweza kachukua uhai wa mtu, mukazika mgomba, mukazika gogo la mti, jamaa aliyekufa anachunga ng'ombe za mtu. Ndio unaona Tanzania, wakati Mungu ameleta uvuvio Tanzania, akainua wahubiri ambao kwa neema ya Bwana wangeweza kuita misukule. Unajua msukule ni mtu ambaye ilisemekana amekufa na mkamzika, lakini si yeye, mlifanywa kinimacho. Huyo mtu amekuwa kitega uchumi cha mtu. Huyo mtu analima pamba, huyo mtu analima korosho, analima njugu, analima mchere, analima tumbaku mahali. Huyo mtu anachunga ng'ombe za mtu, ni mzima. Wana mtumishi mmoja kule Tanzania anaitwa Gwajima. Gwajima anasema ameenda matangani, watu wako kwa laini wanaangalia mwili, maana mtu amekufa. Gwajima anafika kwa jeneza, anaona umbwa ndani ya jeneza. Search kwa simu yako ibadikiisha Bishop Gwajima na Moses Kulola. Moses Kulola, hawa watu wawili. Wakati anatembea yeye anaona umbwa, akasimama pale akiwa amejaa mamlaka, akakemea umbwa kwa jeneza, umbwa akadisapia kwa jeneza. Jamaa akatoka kwa matanga pale pale, nyuma ya mlango ako hapo hapo. Naomba leo katika jina la Bwana ya kwamba kwa mkutano huu waliokamata nyota yako, waliokamata biashara yako, waliokamata ndoa yako, watawachilia.
Yes. Waachilie.
Sema power.
Power.
Sema amina.
Amina.
Yesu akasema hivi, wale wataniamini, kazi nizifanyazo watazifanya tena na kubwa zaidi. Namba 1 ndiyo hii. Yesu alipaka matope ama alitema mate kwa mchanga, akakoroga tope. Mchanga ukiwa mkavu unaitwa mchanga, lakini ukichanganya na maji ama na mate jina linabadilika, yanaitwa matope. Akampaka kipofu akamwambia kanawe. Injili ya Yohana mlango wa 9. Alipoenda kunawa, jamaa akaona. Matope kibinadamu, hata ukipelekwa polisi utashtakiwa. Mtu ni kipofu haoni, utampakaje matope? Inakuonyesha formula za Mungu kufanya miujiza si formula za wanadamu.
Na ndio unaona wakati mkutano unaendelea, kumeletwa msichana mgonjwa amebebwa na akalazwa kwa madhabahu. Kabla nipande kwa madhabahu, nimeona msichana ameamuka anataka kwenda kujisaidia. Mpe Bwana makofi katika jina la Bwana.
Hallelujah.
Sijui ameshuka kutoka, ako pale chini. Ameshuka kutoka hapa, anaenda kujisaidia akitembea na amebeba kutoka pale. Nimeona kama sijakosea, ako na sindano ya hospitali mkononi mwake. Wakati nazungumza, nguvu unaoisikia hapa, ninaumbia ugonjwa wako sikio, uisikie sauti ya Bwana. Ninaumbia kansa sikio, Ninaumbia presha sikio, Ninaumbia utasa sikio, Ninaumbia laana sikio.
Yes. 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 Yes.
Lazima itakuachilia leo.
Achilie.
Utaachiliwa leo.
Achilie.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu ambaye magonjwa na kifo vinamsikia ndiye natangaza habari yake. Sijakuletea dini ya kigeni, sijakuja kukuuzia mchanga, sijakuja kukuuzia jiwe la Goliath, sijakuletea injili ya kuuza vifagio. Hapana. Ukitaka chumvi Malindi, ukitaka vifagio Mazeras, ukitaka nazi kwa supermarket na kwa maduka. Hapa tumekuletea injili ya mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye hai, anaponya. Amesema mwenyewe kwenye kitabu cha Zaburi, Bwana hulituma neno lake na likawaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Na wamshukuru Bwana kwa maajabu yake kwa wanadamu, si kwa wanyama, kwa wanadamu. Mwanadamu ameheshimishwa sana na Bwana, na ndio maana Bible inasema ya kwamba watakatifu watahukumu hata malaika mbinguni. Heshima namna gani ambaye Mungu amepea mwanadamu. Bible inasema amewafanya malaika wake kuwa mapepo. Ndio maana tuko na Lucifer ambaye ni pepo, shetani. Lakini watumishi wa Mungu wamefanywa miale ya moto, wakina Bishop Mwangi, wakina Pastor Dennis Kahemba, wakina Pastor Agnes, wakina Reverend Ngolo, wakina Pastor Sara, wakina Apostle Murwa, tumefanywa miale ya moto.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya kubwa.
Hallelujah.
Sijasikia sauti yako.
Hallelujah.
Sema tena.
Hallelujah.
Adui zangu walinichimbia mashimo, lakini Bwana akanishika mkono. Adui zangu walinichimbia mashimo, lakini Bwana akanishika Watesi wangu walinichimbia mashimo, lakini Bwana akanishika mkono.
mkono.
Adui zako walikuchimbia mashimo, lakini Bwana akakushika mkono. Adui zako wakikuchimbia mashimo, Jehova Mungu atakushika mkono. Patia Bwana makofi.
Hallelujah.
Natangaza leo kuna watu Bwana atawashika kwa mkono wake, atakutoa kwa mapango yao, atakutoa kwa majeneza yao, atakutoa kwa laana zao.
Yes.
Sema power.
Power.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mimi siongei na mtu ambaye amekuja kuona Apostle Murwa aliambiwa ni kembamba kako 1 GB, haina shida. Aliambiwa ni kafupi kama mwala, sawa. Kam niliwaambia juzi, wakati mwingine niliambia watu Nairobi, ukiona mtu ameoa bibi mwembamba sometime ana sababu. Kawaambia maandamano ya Gen Z yakianza Nairobi, anaweka hapa. Maana ndovu hajawahi shinda na mkono wake. Na ukiona mwanaume ni mfupi, bibi ni mrefu, alijua. Kukaja mgeni ameweka sabuni mbali, sahani mbali, mama atamwambia haina shida, Chukua ndio hii. Ruka juu, sema ndio, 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 ndio.
Ndio, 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 ndio.
Sijaona mtu akiruka juu. Ruka useme ndio, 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 ndio.
Ndio, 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 ndio.
Hiyo hujaruka, sema ndio, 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 ndio.
Ndio, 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 ndio.
Sema ndio, ndio, ndio.
Ndio, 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 ndio.
Sema amina.
Amina.
Natangaza leo, kila jeneza litaisikia sauti ya Bwana.
Yes.
Jeneza ya madeni, jeneza ya laana, jeneza ya wachawi, jeneza ya ukoo.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Natangaza unatolewa.
Tolewa.
Watu wanatolewa.
Wanatolewa.
Sema power.
Power.
Lakini condition ni moja, choka na matatizo. Ambia mtu choka na shida.
Choka na shida.
Watu waliochoka na usingizi unawasumbua hawachaguagi mahali pa kulala, Bishop. Mtu aliyechoka na usingizi, my dad, analala mahali popote, bora atapata nini?
Usingizi.
Hiyo mambo ingine mtaambiana baadaye. Sema amina.
Amina.
Na ndio maana naambia watu leo ukikataa kupiga magoti kanisani, unakataa kupiga makofi mbaji wakiimba, unakataa kusema amen mhubiri anahubiri, kumbuka one day, one time utaingia kwa 3x6. Yale manguo uliona kuwa ya maana yatavaliwa na watu waliosema unaringa. Wengine waliosema kwa nini huyu hajakufa mpaka sasa anaishi. Zile nguo ulikataa kuvaa ukienda kanisani, we tangu Januari mpaka Januari ni madera, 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 tutakuita mwadera. Mpaka sasa tunakosa jua huyu ni Msomali, ni Mkamba. Madera, madera, madera. Na Msomali Muislamu hajali kuna jua, hajali kuna joto, anapiga hijabu tena nyeusi kama mkaa. Naona sema nguo nyeusi inavuta nini? Sasa mwenzako havai. Ushaona mwanamke wa Kiislamu amevaa hijabu ya white, black tea ama maroon ama grey? Wewe paka viatu mume wako anakataa kukununulia kwa sababu hau yebo yebo. Paka yebo yebo inajua majina yako. Nihubiri sihubiri leo?
Hubiri.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sometime wa mama wanalaumu bwana zao wanunulii nguo. Alikununulia, lakini ile tisa tunapendaga shingo yake ni kama mfuko wa gunia kilo 100. Na ndio maana sometime mtoto akilia hata una haja kukaa, maana inachomokeaga tu hapa. Jamaa anakamata hapa, unaosha nguo zako na jamaa anaendelea na kazi. Maana hata sindiri umekataa kwenda kupromote watu wa botiki. Sawa, kataa, kataa, kataa na pesa yako. Watu wa botiki wanatafuta wateja wanakosa, na uko ndani ya kanisa na kila siku pastor anaombea wanabiashara, na umekataa na madera yako na t-shirt yako. Sema ya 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 ya.
Aya ya ya ya.
Nihubiri sihubiri leo?
Hubiri.
Leo natoka jeneza hiyo.
Yes.
Mama, wacha ushamba. Wacha ushamba mama. Sometime kaa sawa. Paka jamaa akikaa nje akiona mtu anapita anafikiria ni wewe, kumbe si wewe. Inabidi arudi nyumbani haraka, maana amemiss. Hajaona kale ka dress vile unavaa na kutoa smart. Lakini madera paka anatamani kuja kama umelala. Yaani ukiweka chakula mezani, jamaa anasema nasikia kama tumbo imejaa gasi. Anachafuliwa roho na t-shirt kama gunia. Sasa makosa kabisa, anapika mahamri. Hata siku hajapika, akikata kona anauliza mahamri yako na leo hajapika. Nihubiri sihubiri, lakini wasema ya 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 ya.
Aya ya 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 ya.
Sema ya ya ya.
Aya ya ya ya.
Wamama wacha ushamba.
Wacha ushamba. Ile msichana wako uko naye ni mke wa mtu unalea. Na ili akuje kuwa msafi akiwa mke wa mtu inakutegemea vile unavaa. Asante kwa wachache walipiga hapo nduru. Sema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Na makosa makubwa ikaja TikTok sasa. Ukishaingia kwa TikTok umekaa kwa kitu kuna remote na dera yako. Mzee akija na tamu ziko pale ukitaka chai. Ulikuwa umesema nataka una ikupandi. Hey, hey. Ruka juu sema ndio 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 ndio.
Ndio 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 ndio.
Kama naweza tembea nje namna hii, kitanda na lala kinakaaje wewe? Kama nje anakaa hivyo, kitanda kinatandikwa na nani? Ndio wale wakati mwanaume amefanikiwa sasa, anaamua kuheshimisha mama. Kama sasa bwana amebarikiwa, muishi kama bwana. Maid anatandika mpaka kitanda cha bwanako. Shindwe. Anatuma maid kwenda ku sijui kama umejua, umeangalia kitanda ya dadi. Auntie, umeangalia kitanda ya dadi? Okay my daughter. Thank you my daughter. My daughter, mpaka chaja inawaka, mpaka chaja inachemuka. Nihubiri sihubiri leo? Nihubiri sihubiri leo? Wacha madera mama. Sema haleluya.
Haleluya.
Vaa madera for some time. Kila saa madera. Umekuwa factory ya madera. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Moto umewaka moto.
Umewaka.
Moto wa injili moto.
Umewaka.
Madera nayo
yanainama, yanainuka, yanaona moto, yanatoroka.
Yebo yebo nazo
zinainama, zinainuka, zinaona moto, zinatoroka.
Na madera nayo
yanainama, yanainuka, yanaona moto, yanatoroka.
Madera ya redi
yanainama, yanainuka, yanaona moto, yanatoroka.
Madera ya grey
yanainama, yanainuka, yanaona moto, yanatoroka.
Dera la blue
linainama, linainuka, linaona moto, linatoroka.
Vingine ni vifungo. Vingine ni Vifungo.
vifungo.
Unaweza itwa jina la mtu ambaye maisha yake aliishi kreti. Unajua kreti ni Kitaita, tutaweka namna gani kreti? Aliishi nyikani. Huyo mtu akujua kama kuna kitu kinaitwa kasuti. Akujua kuna kitu kinaitwa anaweza vaa nguo ya ready made. Akujua hiyo. Na akafa na uchungu, maisha ya shida. Ndio na mtu unashangaa. Yaani umekosa majina mpaka unaitwa mtoto wako Mwashida. Wengine cha usiku. Mwabwasi, Mwachofi, Sabau, Mwafupe. Sema haleluya. Daudi akasema, moyo wangu Bwana wa kuonea shauku. Please technician, tafadhali usinibadilishie mic. Usiguse mali tafadhali. Moyo wangu wa kuonea shauku kama ayala anavyotamani mito ya maji. Katika jina la Yesu. Simama kwa miguu miwili. Niongezee volume ya keyboard bwana. Yes. Nataka nikuonyeshe watu waliochoka Huyo ni wa kwanza. Mama ambaye alikutana na Yesu. Ndio mtu mmoja kama nimekutana na Yesu.
Nimekutana na Yesu barikiwa.
Wimbo wa Chibaloza.
Nimekutana na Yesu
Nabarikiwa,
nimekutana na Yesu.
nabarikiwa,
Mimi nimekutana na Yesu.
nabarikiwa,
Nimekutana na Yesu nitabarikiwa.
Sema amina. Ikiwa unataka ukutana na Yesu barikiwe. Nataka usonge mbele katika jina la Bwana.
Barikiwa ni kukutana na Yesu, akubadilishe uwe kiumbe kipya. Uliza Yakobo.
Wangapi wanataka kukutana na Yesu leo? Choka na hiyo shida. Wacha kuchoka na watu. Unataka uchoke na matatizo. Kama kumbadilisha mtu ambaye hajajielewa na hajajijua na hajui anatoka wapi anaenda wapi. Nataka kusema hivi, wanadamu ni wale wale. Kanisa, nisikize kwa makini. Sikiza mimi. Sikiza. Hebu sikiza mimi kwa makini. Ukikosa kuvaa wataongea. Ukivaa vizuri wataongea. Ukikosa kukula wataongea. Ukikula vizuri wataongea. Ukikosa kuoa wataongea. Ukioa wataongea. Ukikosa kuolewa wataongea. Ukiolewa wataongea. Unanielewa? Ukikosa kujenga wataongea. Ukijenga wataongea. Unanielewa? Usipookoka wataongea. Na ukiokoka wataongea. Unanielewa? Ukikosa biashara wataongea. Ukiwa na biashara wataongea. Ukikosa kusomesha watoto wataongea. Ukisomesha watoto wataongea. Fanya mazuri, wapatie topic ya kuongea. Wapatie topic wewe. Tafuta watano, wapatie tano bora, waambie, mwambie fanya mema, wape topic.
Fanya mema wape topic.
Tafuta watano.
Fanya mema wape topic.
Fanya mema, wape topic.
Fanya mema wape topic.
Fanya.
Fanya mema wape topic.
Fanya.
Fanya mema wape topic.
Mwambie fanya mema, wape topic.
Fanya mema wape topic.
Ukitajirika wataongea. Ukiwa maskini wataongea. Ukiwakopa wataongea. Ukiwakopesha wataongea.
Wataongea.
Ukitajirika wataongea.
Wataongea.
Ukifilisika.
Wataongea.
Sasa tajirika, wapatie topiki. Natangaza neema ya pesa kwako leo.
Yes.
Ruka juu, sema ndio, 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 ndio.
Ndio, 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 ndio.
Sema ndio.
Ndio, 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 ndio.
Yaani Pastor Mwaka, ukikosa kusafiri na Apostle wataongea. Na ukisafiri wataongea.
Wataongea.
Safiri, wapatie topiki. Yaani Bishop Mwangi, ukijenga gorofa baba wataongea. Usipojenga wataongea. Jenga kanisa la gorofa, wapatie topiki.
Hey.
Yaani Bishop, ukiendesha Range Rover wataongea. Ukikosa gari wataongea. Endesha Range Rover majipu. Pokea baba. Sema haleluya.
Hallelujah.
Naomba leo kila mattress iliyochoka ukilalia ni vile huwezi ongea, maana imeparara hata haijui ni rangi gani.
Yes.
Tunazipiga msasa leo.
Yes.
Natabiri vitu vya nyumbani, natabiri vitanda vipya, natabiri magodoro mapya, natabiri furniture mpya, natabiri TV mpya, natabiri friji mpya, natabiri nyumba mpya, natabiri shamba mpya.
Ndio. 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 Pokea. Napokea. Pokea. Pokea. Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Ruka juu, sema napokea.
Napokea.
Inua mikono juu, fanya hivi. Hebu inua mikono, washa, washa, washa simu, washa simu, washa taa. Washa taa ya simu. Washa taa ya simu, everybody. Washa taa ya simu. Chukua simu yako, washa taa. Washa taa. Lazima kieleweke leo. Washa. Yaani umeona kuna umeme wa Kenya Power na kuna umeme wa simu yako. Licha ya umeme wa Kenya Power ambao unatumulikia ama generator, Bado simu yako imetokelezea. Hey. Utatokelezea leo. Utatokelezea.
Amina.
Utatokelezea.
Amina.
Utatokelezea.
Yes.
Hii mnaiona ama ionekane? Si hapa kuna mwangazo wa Kenya Power. Licha madawa yao, monitoring spirit zao, natangaza ya kwamba nyota yako itashine.
Yes. Yes. Itashine.
Nyota yako itashine.
Itashine.
Nyota yako itashine.
Itashine.
Natangaza ushine.
Itashine.
Huduma yako itashine.
Itashine.
Ndoa yako itashine.
Itashine.
Masomo ya wanao yatashine.
Yes. Yatashine.
Sema power.
Power.
Sema ya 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 ya.
Ya.
Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Twende. Hakiu.
Kiunguruma danza ya okoka.
Inua, ruka juu. Ruka. Twende. Twende. Fanya hivi.
Yesu. Yesu.
Haya.
Yesu. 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 Yesu.
Wapi kelele?
Yesu. Yesu. Yesu.
Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu.
Hebu ruka juu wewe.
Yesu. Yesu.
Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu.
Fanya hivi.
Yesu.
Washa taa.
Yesu.
Kuna watu wanaangaza.
Yesu. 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 Yesu.
Yesu.
Yesu. Yesu. Shangwe na vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele? Hey! Wapi vigelegele?
Pastor Agnes, tunangoja wimbo.
Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka. Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka. Mungu ameketi kwenye mamlaka yake, tukiimba Mungu anashuka. Mungu ameketi kwenye uzuri wake.
Inua simu yako usichoke. Hivyo ndivyo unaangaza.
Imba,
Imba, imba, imba.
Imba,
Imba, Mungu anashuka.
Imba, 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 imba.
Imba, imba, imba.
Imba,
Imba, Mungu anashuka.
Imba, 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 imba.
Imba, imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka.
Paulo na Sila walishinda kwa nyimbo, waliimba Mungu akashuka. Na mimi na wewe tutashinda kwa nyimbo, tukiimba Mungu anashuka.
Haya.
Paulo na Sila walishinda kwa ibada, tukiimba Mungu anashuka. Imba, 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 Hey, imba, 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 imba.
Imba, imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka. Imba, imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka.
Sema amina.
Amina.
Mungu akishuka anashughulikia mahitaji ya maisha yako. Daudi akasema, Bwana, inamisha mbingu uiguse milima. Zaburi nasema hivyo, inamisha mbingu uiguse milima, nayo itatoa moshi. Nani we mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa tambarare. Daudi anasema mlima, anaongea kwa sababu Daudi aliishi kama mchungaji wa kutegemea kwa familia. Hakuna mtu aliota atakuja kuwa mfalme. Kwa hivyo alifahamu ya kwamba wakati wa kiangazi kunapochoma moto misituni ama porini, milima hutoa moshi.
Na milima ikitoa moshi, nyasi, vichaka vinateketea. Wanyama wengine wanatoroka moto kwa sababu moto unawaka. Daudi akagundua kama wanyama wanatoroka moto katika milima, na Mungu akigusa milima kitomo matatizo, ushindi utapatikana. Natangaza Bwana aguse mlima wa ndoa ya mtu, mlima wa biashara yako.
Yes.
Natangaza leo Jehova anagusa mlima wako.
Yes. Gus.
Hiyo kansa ulionayo, Mungu anagusa mlima leo.
Gus. Gus.
Mungu anagusa milima leo.
Gus.
Sema power.
Power.
Huyu mnu mwana wa Yese alikuwa mchungaji. Ukisikia Daudi anasema moyo wangu una kiu na wewe kama ayala anavyoionea kiu mito ya maji. Sikiza kwa makini. Ayala ni mnyama ambaye anakaa kama digidigi, anakaa kama mbuzi. Huyu mnyama wakati wa kiangazi kikali, wale wakati wa kiangazi ambacho kuna ukame wa maji, wakati wanyama wengine wanakufa, ayala huwa anatoa harufu ambayo wanyama wengine hawatoi. Sasa husababisha simba ni rahisi kumpata machui kwa sababu nyama yake ni tamu. Sasa ayala ana uwezo wa kunusa harufu ya maji zaidi ya kilomita 10. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ayubu, farasi hujua vita kwa harufu. Yaani Mungu ameumba farasi anajua vita kwa harufu. Bila training amefanyiwa na pengine kuna farasi wa kifalme ni tofauti na farasi wa polisi wa kawaida. Matunzo ni tofauti. Kuna farasi wa michezo wale wa mbio ni tofauti. Lakini Bible inasema kwenye habari ya vita anajua mahali kuna vita kwa harufu. Sasa huyu mnyama ayala ambaye Daudi anamzungumzia, ili ayala apone ni atafute maji mahali yapo, hata kama ni kidogo, aingie ndani ya maji, ajichovye ndani. Akijichovya ndani ya maji, harufu yake ili ya kuwindwa na wanyama inapotea. Sema amina.
Amina.
Sema inapotea.
Inapotea.
Akiingia ndani ya maji, harufu inapotea. Sasa simba kumpata machui ni ngumu, maana amepata usalama. Kwa hivyo maji ni ulinzi wa ayala. Wazee wa zamani wakitaka kujua mahali kuna maji, wakitaka kujua mahali pa kunywesha wanyama wao, wanawinda ayala si kwa kumla nyama yake, wanamuinda kama mkombozi wa kiangazi. Wakimuona mahali alipo watataka kujua. Baada ya hapo amelala. Wako ready kukesha, wako ready kukaa njaa, wanaendaga wamejipanga na kile watakula porini. Ayala akitaka maji watamfuata kwa mbali, si kwa kumua. Kwa njia nyingine pia unaona ya kwamba pia wanamlinda na wanyama hatari. Wako ready kumpiga simba mshale akufe, wako ready kupiga mbwa mwitu mshale akufe, wako ready kuua fisi, ili ayala awaonyeshe maji. Ayala akifika, wakimuona ameingia pale amepata maji, basi wanatoka wanamuacha salama, wanaenda kuchukua mifugo yao wanaileta hapa, wakiwa wamejipanga na mishale na upinde kupambana na simba na chui. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, Roho Mtakatifu ni maji ya uzima. Yesu akasema wale watakaoniamini mito ya maji itatoka ndani mwao ikibubujika. Aliongea habari za Roho Mtakatifu. Naomba ya kwamba leo Roho wa Bwana afanyike mlinzi, afanyike tegemeo, afanyike kinga, vile maji yanalinda ayala. Roho Mtakatifu wa Bwana leo natangaza ya kwamba afungue kipawa chako leo, afungue huduma yako leo, afungue ndoa yako leo.
Kwa jina la Yesu. Power.
Sema power.
Power.
Naomba leo watu wa Mungu, watu wakienda kwa matanga wanalia mpaka wanafeindi, wanalia mpaka wanazimia, wanawekwa sukari kwa mikono na miguu. Lakini watu hawawezi lia kwa kumlilia Bwana.
Bible inasema tupate wapi wanawake ambao wanajua kuomboleza, wanaweza lia mbele za Bwana kwa sababu ya watoto wanaozimia, watoto wanauawa. Mkiona leo watoto wanauawa, watoto wanaibiwa kwa mitandao, haijaanza leo, ilikuweko. Na ndio maana Bible inasema kumbe kama kuna watu wanajua kubembeleza Mungu akuje ni wanawake. Hata saa hii nikiita wanaume 200 hapa, tumwalike Roho Mtakatifu, kwa wanaume 200, watano ndio watajazwa, lakini wanawake 500 watajazwa wote na Roho Mtakatifu. Wanaume ndio huenda kanisani kwa maombi, wanasimama on your marks, sitaki kuangushwa. Yaani mtu akisimama hivi anakuonyesha anaweza geuka hivi. Mtu akisimama hivi anakuonyesha anaweza enda hivi. Naomba leo Roho wa Bwana azamishe ndoa yako ndani yake, azamishe biashara yako, azamishe watoto wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza ya kwamba hautapata mimba na ikatoka tena.
Hey! Hey! Hey!
Natangaza ya kwamba hautapata biashara ikapotea tena.
Hey! Hallelujah. Hallelujah.
Sema power.
Power.
Nihubiri nisihubiri? Ninaamuru leo, hiyo supermarket unafanya kazi hapo, APZ unafanya, naomba uwe ayala. Wale Wahindi wanatumia madawa, ukiingia pale kwa kazi, ukiingia PZ, ukisalimia manager huyo anatumia madawa, natangaza mashetani waanze kuongea ndani yake, wakisema tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Hallelujah. Hey! Hey!
Unanielewa kile naongea? Ukimpea mkono namna hii, aanze kifafa. Sisi ndio tulimwambia kuja kwa mganga na tulitaka apandishwe cheo. Na unapata ujasiri, simama ingangari. Hata kama hujui kuomba, sema kwa jina la Yesu Kristo ambaye anahubiriwa na baba yangu Bishop Mwangi. Kwa jina la Yesu anahubiriwa na baba yangu Bishop Maura. Kwa jina la baba, kwa jina la Yesu, jina la Yesu wa Nazareti anayehubiriwa, Yesu anayehubiriwa na baba yangu Bishop Mwangi. Yesu Kristo anayehubiriwa na Apostle Murwa. Yesu anayehubiriwa, ninakuamuru wewe toka kwa manager.
Yes.
Hapana enda kuita, usiite watu. Simama ingangari, sema leo unatoka. Umefunga watu wangapi hapo kwa kampuni? Umekamata nyota za watu wangapi? Wachia haraka. Toa macho kama mjusi kafiri amebanwa na mlango. Ambaye anapeana sauti ya mwisho akienda. Amebana na mlango anaaga. Toa jicho. Toa jicho. Na usitembee kama jambazi mwenye ameiba anakimbia. Pole pole. Leo utatoka. Kila madhabahu kwa hii kampuni lazima mwinamie Mungu tunamtumikia. Usiongee pole pole. Kuna mtu ananielewa? Nishaona mtu anapiga mwenzake kotini kofi. Huyu ako natumia dawa kwenda kwa kesi. Kesi ilikuwa ni ya shamba. Huyu anatumia maombi. Alipopigwa pawa kufika kotini, mwenye madawa alimgeukia tu kwa koti, pwa! Kesi iliishia hapo. Shamba heka 9 akapewa yote.
Hallelujah.
Iliishia hapo. Naomba leo kila kesi ya wachawi, kesi ya waganga, kesi ya boma
Ndio. Yes.
Yes.
inaisha leo.
Inaisha.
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 Sema power.
Power.
Ruka juu, sema power, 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 power.
Power, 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 power.
Jesus.
Jesus.
Jesus power.
Jesus.
Jesus power.
Power.
Jesus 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 Jesus.
Power. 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 Power.
Sema power.
Power.
Leo naomba ukutane na nguvu ya Mungu. Watu wazamishwe kama ayala.
Naamani licha ya cheo chake, licha ya cheo cha Naamani, Naamani shujaa, Naamani mpiganaji hodari wa jeshi la Washami. Oh, kumbe Naamani hakuhitaji pesa ya kumtibu ukoma, hakuhitaji kumbe pengine kupandwa cheo ndiye apone. Alihitaji kuchoka na ukoma, alihitaji kuchoka na ukoma na asikilize nabii wa kizazi kile, asikize nabii kile ataongea. Hicho ndicho kilibeba uzima wa Naaman. Sometime watu wanakosa kuelewa kwamba dini yako na habari za nguvu za Mungu ni vitu tofauti. Dini yako na nguvu za Mungu ni kitu kingine tofauti. Dini yako na Yesu Kristo ni vitu viwili tofauti. Sema amina.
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 Sema amina.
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 Dini yako inasema watoto wadogo lazima wabatizwe. Hiyo ni dini. Dini yako inasema mtu hawezi kula meza ya Bwana kama hana marriage certificate. Marriage certificate ina uhusiano gani na mwili wa Yesu? Ina uhusiano gani? Paulo akasema hivi, kuna watu wamekufa kwa kula mwili wa Bwana bila kutafakari. Yaani kumbe kwa mwili wa Yesu kuna watu wanaweza kula wakafa na kuna wale wanapona. Akasema hivi, kabla mtu hajakula mwili wa Bwana ajihoji kwanza, ili kwamba atengeneze na Bwana kabla hajala. Lakini dini haikwambii kujihoji, inakwambia habari ya marriage certificate. Maana kili ipewe, hapo ndani kuna pilau, hapo ndani kuna vitu vingine vitaendelea hapo katikati. Haiongei kile ambacho Mungu anataka. Tunaongea habari za nguvu za Mungu wa majeshi iliyomfufua Kristo Yesu kutoka katika wafu na kumketisha mbinguni mkono wa kiume wa Baba. Sema amina.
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 Kitabu cha Wafalme wa Pili, alafu nahisi Roho wa Bwana anataka kufungua watu majira haya. Hebu gusa mtu muulize, uko tayari?
Uko tayari?
Uliza mtu, uko tayari?
Uko tayari?
Nguvu za Mungu ziko hapa.
Nguvu za Mungu ziko hapa.
Muulize, uko tayari?
Uko tayari?
Roho Mtakatifu, ninakuabudu Bwana. Wastahili Adonai, Shekinah glory, wastahili Elohim. Nguvu ni zako, mamlaka na enzi ni yako. Unatawala mbinguni, unatawala duniani Elohim. Wastahili Adonai, wastahili Bwana wa majeshi, wastahili Mesaya. Heshima na utukufu ninakupa na kuabudu mtakatifu uliye mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi. Sauti yako yazalisha hayaweni, sauti yako yapasua majabari, sauti yako yazalisha hayaweni Bwana. Mwana wa Yese Daudi akasema, mfalme wa Israeli, maana alikuwa mchungaji wa mifugo, aliona hayaweni wakizaa bila mtu wa kuwazalisha. Hayaweni ng'ombe anazalishwa na watu, mbuzi wanazalishwa na watu, lakini ayala anazalishwa na sauti ya Bwana. Ayubu akasema, Mungu akamuuliza Ayubu, niambie miezi ya ayala anabeba mimba miezi mingapi? Mungu akamwambia Ayubu, simama kwa miguu yako miwili nikuulize, nani aliumba kiboko mnyama akampa mbavu kama chuma? Bwana akamwambia Ayubu, nijibu, nani aliumba mamba akampatia ngozi ya mgongoni ambayo hakuwezi ingia mkuki kwa mgongo wa mamba? Ayubu akakosa jibu la kumjibu Bwana. Mwisho akasema, Bwana, najua makusudi yako hayawezi kuzuilika. Najua Bwana majeshi, utakalo utalifanya. Makusudi yako unaweza kufanya chochote kile, na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ninahisi usiku wa leo kuna watu nguvu ya Mungu inawapa uhamisho wa kiroho katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Asante Adonai na kuabudu. Wafalme wa Pili mlango wa 5. Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. Basi
Songa karibu na mwangaza kama unapata shida. Wastahili Roho Mtakatifu.
Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa
Amewapa Washami ushindi.
amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa Mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Mstari wa 3, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akisema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampokelea mfalme wa Israeli waraka, nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Naam. Naam.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapowasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake.
Naam. Naam.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Naam. Naam. Naam.
Fahamuni basi na kusihi, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Mstari wa 8.
Mfalme hajui kile kinaendelea. Hajui ako na mtu aliyebeba majibu ya watu. Alifahamu Naamani jemedari wa jeshi, anaona ni kama amekuja uchokozi kuleta vita. Maana Biblia inasema Bwana alikuwa amewapa ushindi wa Shamu kwa mkono wa Naaman. Alikuwa jemedari wa vita hatari. Ukisikia mtu jemedari, mtu wa vita, hakuna shujaa bila vita. Lakini mfalme hakujua ya kwamba ako na mtu ambaye amebeba majibu ya Naaman. Na mimi ni nani niponye? Mimi sijawahi ombea mtu, wanaleta mtu nimponye. Na barua imeletwa kutoka kwa serikali ya Washami kwa sababu Naamani ni mgonjwa. Vita vikitokea, nani ataongoza kikosi watu wakipambana? Nani anapanga kikosi kiende vitani? Maana mwenye kupanga vita ni mgonjwa. Mfalme akaogopa.
Mstari wa 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, Bwana umeyararua mavazi yako, na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Ndio. Naam. Aje. Elisha akapata ripoti, kama mfalme, usikatae chakula, kula ushibe. Muache Naamani akuje, atajua kuna Mungu katika Israeli. Naomba uwe Elisha kwa familia hiyo. Natangaza Elisha kwa familia. Uwe Elisha Mombasa. Kupitia wewe watu watapona, watu wataokoka, watu watakombolewa. Sema haleluya. Sikia.
Mstari wa 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Naam.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama.
Naam. Naam. Ona vile kiburi ni kibaya. Ambia mtu, ona vile kiburi ni kibaya.
Ona vile kiburi ni kibaya.
Ona vile kiburi kinazuia miujiza.
Ona vile kiburi kinazuia miujiza.
Uliza mtu, ukiambiwa upige magoti sasa hivi utapiga kweli?
Ukiambia upige magoti sasa utapiga magoti kweli? Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe mwenye ukoma. Je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Mito ya Dameski wanasema sasa, yani nimetoka Ukambani kote, nimeishi kwa mateso, kwa shida. Alafu naambiwa ati nipige magoti ndio nitapona. Kwanza hata nipigeje magoti? Na napigaga magoti kwa nyumba nikiomba. Naamani anakataa kutii kila anaambiwa. Unaambiwa songa, unasema hata hapa nitapona. Unaweza pona ukiwa hapo tu. Lakini Bwana akisema songa, songa. Mungu akisema funga macho, funga macho.
Mungu akisema funga macho, funga. Kuna watu hawajui timing ya miujiza yao. Mhubiri amesema sasa ni wakati wa kutembelewa na Bwana. Tuinue mikono tumwabudu Mungu. Wakati watu wanaimba, wapendwa, kwenye nyimbo Mungu kuja bila kuitwa. Wakati wa nyimbo ndio unaona Elisha kuna unabii angetabiri mpaka waite mcheza chombo kuja acheze chombo, ndio unabii unatoka. Mwimbaji anaimba amezama, ameinua mikono, hapo kwa simu unaandika message, unajibu, eh? Hapo kwa TikTok unacheka. Mwimbaji amezama na abudu, amezama kwa tongues. Waimbaji niseme hata backup mko hapa, unaweza kuwa backup ukose baraka. Sema ukose baraka.
Ukose baraka.
Maana soloist amezama, lakini wewe hata sura yako vile inaonyesha ni drama. Yaani face yako hailingani na kile mwenye anaongoza wimbo anafanya. Unaweza back, soloist amezama, keyboardist unaweza cheza keyboard watu wakadance, ukakosa ni kwa sababu unacheza kwa sababu umezoea. Si wanachezaga hivi. Hata soloist analia, anaabudu analia, keyboardist anasmile. Mtu wa gitaa anasmile. Unaweza kuwa technician hapo, unafunga vyombo kwa mikutano za injili, lakini unaishi na umaskini. Maana wewe unaendeka kwa sababu ya biashara. Unatoka pale, unatoka na matatizo. Hata ukakodesha vyombo, ukifika kwa mkutano wa injili mwambie Bwana, ukitembelea wale watakuja, Mungu usinipite na mimi. Nimeleta vyombo watu wapone, nami ponya familia yangu, ponya watoto wangu, ponya maisha. La sivyo utaitwa kwa mikutano ya injili na mapepo zikikemewa hapa zinasema jamaa wa vyombo leo hata lala. Zinakuja unagongwa kweli. Ukiamka usiku asubuhi ni kama ulikuwa unabeba magunia. Maana wakati nguvu ya Mungu imeshuka, Bible inasema hivi, kwa kivuli cha Petero watu walipona. Maana Yesu alisema wale watamwamini watafanya makubwa hajawahi fanya. Tunaona kwa Petero anaponya watu na kivuli. Yesu hakuombea vitambara viponye watu, ila watu waligusa nguo za Yesu akapona. Watu waliwekwa mikono na Yesu akapona. Lakini kwenye upako wa Paulo akiwa gerezani mfungwa, vitambara vinaombewa na vinapelekewa wagonjwa, wakiekelewa wanapona. Na ni mfungwa. Lakini Paulo ni mtu wa kwanza aliyetumia vitambaa. Leo nikiombea kitambaa na ifanye deliverance watu hapa, unasema ai, yule kijana tunajua hata Kiswahili yake inakaa Tanzania, Yule alienda Tanzania akachukua majuju. Mwambie si juju, ni maombi.
Juju ni maombi.
Nguvu ya Mungu inaweza badilisha simu ulionayo ikawa kitu kingine tishio. Nguvu ya Mungu inaweza badilisha mtandi wako wa kawaida huo. Kuna mtu amezoea kuiba nguo za wanawake, amezoea kukata na kwenda kuroga. Siku ile atafikia mtandio wako ulioombewa, umebeba maombi ya mama wa maombi. Mama aneomba anatoka machozi. Mama akiingia kwa maombi achaguaje amevaa namna gani. Mama akiingia kwa maombi hujisahau kwamba hayuko duniani, ako mbinguni. Chochote cha kwake mahali kipo kitasababisha mchawi amesumbua watu kwa miaka mingi, atajulikana. Anaweza gusa kitambaa akaparalyze. Anaweza gusa kitambaa akitoa uzi aende kuwekea nyoka, nyoka na kufa. Nini imetokea leo? Watu wanaishi makanisani, wanachukua loni wanafilisika. Mtu hajaokoka anachukua loni anatajiri, kwa sababu watu wamekaa kanisani, wamemzoea Mungu, Na wale hawajaokoka hawajazoea waganga, anafuata masharti ya mganga proper. Wangapi mko hapa mnachukua loni? Hata pastor juagi. Auctioneer wakitumana ripoti wanakuja, ndio unatoa kamasi yote kwa pastor. Daddy, hata sijakula tangu jana, vidonda vimeamka na viamke sana. Wakati unachukua loni, mtu wa Mungu nakushauri hivi. Number 1, shirikisha Mungu baraka zako. Toa fungu la 10 kwa hiyo loan. Wakati loan inakuwa ngumu kulipa, unamwambia Bwana, kumbuka umesema katika maandiko, leteni zaka kamili, kiwemo chakula kwenye ghala langu, muone kama sitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagiani baraka. Lakini leo mchungaji atajua loan yako ilikuwa milioni 5 wakati unasukumwa na KCB, wakati unasukumwa na Equity, wakati unasukumwa na bank. Hapo ndipo atajua ulichukua loan ya 10 million na hukutoa hiyo fungu la 10 ya 10 million. Hapo ndio pata atajua ulichukua loan ya kununua bodaboda, na bodaboda ukala mbegu na chakula. Bodaboda bali ilete pesa inaleta visirani. Sasa leo wanakuambia pikipiki inaenda. Hapo ndipo hatujaipiga magoti ukiombewa. Yes, yes daddy, hata kabla hajakuita unaitika yes daddy, yes daddy. Hata hajasema pokea, umeanza yes napokea daddy, yes napokea. Simama kwa miguu yako miwili. Naamani akasema, nilifikiria mtu wa Mungu atatoka niwekee mkono alafu nipone. Anasemaje? Niingie kwa mto Jordani, mito Dameski, ile miti kwa kule kwetu, kwani iweze kuniponya. Kumbe Naamani alikuwa atii ujumbe wa nabii. Naamani alikuwa atii. Cha kwanza ilikuwa chukua hatua, na alichukua hatua kwa ujumbe aliyepewa na kijakazi alikuwa ametekwa nyara. Wakati wa vita kuna msichana alitekwa nyara ambaye ni Mwisraeli, akapelekwa ugenini. Yule msichana kwa neema ya Mungu anafanyika nabii wa kwanza kwa Naamani. Naamani alihitaji kumsikiza, na baada ya kumsikiza achukue hatua. Tunaona amechukua hatua. Jambo la pili, Naamani alihitaji kutii kile ambacho nabii atasema. Jambo la tatu, Naamani alihitaji kuamini kile nabii anasema ndicho kitaponya maisha yake. Na leo wakati unapotii baba yako wa kiroho, unapotii mchungaji wako pale kanisani, ninaongea na watu hata walio nyumbani, nabii yoyote umewekwa mbele yake, mchungaji ambaye Mungu amekuwa kwa mikono yake, unaposikiza na kutii kile anachosema, nataka kusema ya kwamba Mungu si mwanadamu, lazima atimize neno lake kwenye maisha yako. Sema amina. Natangaza leo Bwana atakase watu ukoma wao. Bwana atakase ukoma maisha yako. Bwana atakase ukoma wa ndoa. Bwana atakase ukoma wa biashara. Yawezekana vile naongea saizi hata kuna mtu loni na kupeleka mbio. Leo unaweza mwambia Bwana nisamehe, sikuwahi jua ya kwamba nikichukua loan natakana kuitolea zaka, natakana kuitolea zaka ambaye ni fungu la 10. Natakana Bwana majeshi kuitii sauti yako. Ulitimiza andiko la Malaki ya kwamba utafungua madirisha mbinguni. Jehova umesema mwenyewe, nikikurudia utanirudia. Maandiko amesema nirudieni nami nitawarudia, asema Bwana. Nirudieni nami nitawarudia, muone kama sitagairi, nisiwatende mabaya na kuwatenda mema. Ina mikono juu. Asante Bwana. Wastahili Yesu.